Watu 30 wamekamatwa leo kufuatia rabsha zilizozuka katika kiwanda cha kusaga sukari cha Chemelil, kaunti ya Kisumu. Makundi mawili ya wafanyikazi wa Chemelil yalizozana kuhusu utendakazi wa mkurugenzi Gabriel Nyangweso, wakidai kuwa hana mamlaka ya kuendesha shughuli za kiwanda hicho. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, Nyangweso ameshikilia kuwa ana haki ya kushika hatamu ya kiwanda na kuwataka wafanyikazi kufuata njia mbadala za kutatua mzozo.
Sokomoko katika kiwanda cha Chemelil, kaunti ya Kisumu hii leo. Makundi mawili ya wafanyikazi yakifanya mchezo wa paka na panya kiwandani, wakitofautiana kuhusu uhalali wa mkurugenzi mkuu wa kiwanda hiki Gabriel Nyangweso. Kulingana na maagizo yaliyotolewa na naibu waziri wa kilimo Ann Nyaga, wafanyikazi wote wa kiwanda hiki walionywa dhidi ya kusitisha usagaji miwa na kutoa hakiki kuwa wizara itateua bodi maalum kuangazia utendakazi wake, jambo ambalo halikupokelewa vyema na baadhi ya wafanyikazi.
We as the union or of the opposition hatukuwa na mabarua yoyote yenye inaambia sisi kwamba hawa watu wanarudi na wanarudi kwa hii masharti. Until when these people will go is when we'll resume work.
Ministry walishatoa barua tena iko kwa notice board pale. Nyangweso anaendelea na kazi. Miwa imejaa ndani, hakuna mahali tunamwaga miwa. Sisi hatujagoma, sisi madereva na wakulima sisi hatujagoma.
Polisi walitumia vitoa machozi kutawanyisha wafanyikazi hao ambao walizima mashine za usagaji sukari kwa zaidi ya saa 6. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho aliwataka wafanyikazi hao kutafuta njia mbadala za kutatua mzozo ili kuepuka uharibifu wa mali.
We are encouraging them to come back to work because there's protection. The government army is here, the police are here, they are going to protect them because the company must continue running. We are all employees of government and we must respect the same government who has put us in employment.
Watu 30 akiwemo mwenyekiti wa muungano wa wafanyikazi hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chemelil na watafikishwa kotini hapo kesho ili kujibu mashtaka ya uchochezi na uharibifu wa mali ya umma. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.